Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uhimidiwe Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha enzi. Wewe Baba ambaye unatuwazia mawazo yaliyo mema, wewe Mungu ambaye unatupenda kwa upendo wa upeo kabisa, tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa sababu ya wema na fadhili zako ambazo zimetuatamia usiku mzima, na imekupendeza tena Ijumaa leo kutupa nafasi nyingine nzuri kabisa ya kwamba tukakutumikia wewe Mungu wa kweli katika jina la Yesu. Tunakushukuru sana Roho Mtakatifu ambaye umeendelea kutusaidia katika jina la Yesu. Nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Shauri la Bwana linasimama milele, makusudi ya moyo wako vizazi na vizazi Baba huwa vinasimama. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu, Ijumaa leo tena kusudi lako likatimie juu ya maisha yetu. Ninaomba ufalme wako uje juu yetu, ukayatimize yaliyo mapenzi yako yote ambayo Baba unataka kuyatimiza kwenye maisha yetu. Ninaomba Mungu wa neema yote ukayatimize yaliyo mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunapoenda kukutumikia tena Ijumaa ya leo, Roho wa uzima ukatupe nguvu. Tutakuhimidi Bwana kila wakati na sifa zako ziko vinywani mwetu daima. Bwana, ninaomba ukatutumie sasa tunapoenda kujifunza neno lako la uzima. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatufunulie akili zetu kama ulivyowavuvia wanafunzi wa Agano Jipya wa kanisa la kwanza kabisa, ukawavuvia wewe wakaweza kuelewa na maandiko. Ninaomba Roho Mtakatifu na sisi utuvuvie Roho wako, tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema yako Baba ikawe pamoja nasi katika jina la Yesu. Karibu sasa Bwana ukaseme nasi kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, jana kama sehemu ya msingi mzuri sana tulipokuwa tukijifunza kwa habari ya neno lako kuhusu nini tunapata kupitia kufunga na kuomba, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili kwa sababu ninaona neema ya Mungu watu wakifunguliwa. Na leo ninataka niongezee katika kila ambacho jana tulijifunza, nini tunapata kwa kufunga na kuomba. Inawezekana tu wakati mwingine kwa sababu ya kutokujua, watu wengine hawafahamu kiuhalisia faida ambazo zinapatikana kwa kufunga na kuomba. Lakini acha tu niseme jambo hili kwa sehemu tu, na neema ya Mungu iwe juu yako wewe ambaye utakuwa unanifuatilia, kwa sababu iko neema ya Mungu ambayo Bwana anaenda kuachilia juu yetu tuweze kupiga hatua katika jambo hili, kwa sababu ninasikia msukumo wa Roho Mtakatifu akienda kumsaidia mtu. Jana nilizungumza vitu kadhaa, faida au vitu ambavyo tunaweza tukapata kwa sababu ya kufunga na kuomba. Mpendwa mwana wa Mungu, maombi ya kufunga kimsingi ni tendo la hiari. Mtu huwa anafanya maombi kwa muda fulani kwa kujiachisha au kujinyima aidha vyakula au kunywa maji au vyote viwili kwa pamoja, au kujinyima kufanya vitu fulani fulani kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu na kuelekeza roho, nafsi na mwili wake kwa Bwana. Nadhani unaweza ukawa na uzoefu huu ndugu, kwamba ni vizuri kula na kunywa na kufurahia vitu ambavyo Mungu ametubariki kwenye maisha yetu. Lakini ziko nyakati tunapaswa kugeuka nyuma na kuutafuta uso wa Mungu kwa maombi ya kufunga. Tunasema pamoja na kwamba Mungu ametubariki hivi vitu, sasa hatutavitumia kwa ajili ya kumtaka Bwana. Kufunga ni mtazamo wa rohoni ambapo tunajiachisha kimwili vyakula na vinywaji na hata vitu vingine vingi tu ambavyo Mungu ametubariki kwa ajili ya kuombea na kumwambia Bwana aingilie kati mambo fulani fulani katika maisha yetu. Nadhani kama kanisa tuna kila sababu ya kuomboleza kwa kuwa nyakati tunazoziishi si tu maombi ya kufunga yamepuuzwa, bali siku kwa siku makanisa yetu tunajawa na Wakristo wasiopenda na watu ambao hawana hamu ya kuomba. Na maombi ya kufunga kwa Wakristo wengine yameonekana kama msamiati kabisa, yameonekana kama ni mzigo. Na bahati mbaya kuna wengine wanasema kabisa kufunga sio lazima. Mchungaji wetu wakati tunakuwa alikuwa anatuchekesha, anatuambia kuna lijamaa lenyewe huwa linaomba mara moja tu kwa mwaka. Yaani ile tarehe 1 mwezi wa kwanza linaomba maombi yote, anasema mimi naomba maombi yangu yote ya mwaka mzima. Unaweza ukaona namna ambavyo mwanadamu ni kiumbe ambaye ni complex kweli kweli. Lakini kwa kadiri tunavyosonga mbele, unaona maombi ya kufunga kwa Wakristo wengine yanaonekana ni mzigo. Ukimwambia mtu kufunga, unaona visingizio vitakavyoibuka hapo. Utaona mtu ana visingizio hivi, mara ninaumwa madonda ya tumbo, mara sijui nini, mara niko bize, mara sijui nini. Subiri akiingia kwenye 18 ya shetani, utamwona atakavyokuwa anajibidisha kumtafuta Mungu. Ni rahisi sana kwenye makanisa yetu leo ukakusanya kusanyiko kanisani la sifa na kuabudu na ukapata kusanyiko kubwa sana, lakini jaribu kuita kusanyiko la watu waje wafunge, watu waje waomboleze, watu waje waombe, uone watu watakavyoingia mitini. Ita watu leo, unajua shida ambayo tunayo leo. Kwa mfano kwenye nchi zetu za Afrika Mashariki na Kati, unajua shida iliyopo leo. Unaona ushoga unavyoharibu watoto wetu, unavyoharibu vijana wetu, unavyoharibu usagaji, unavyoharibu mabinti. Unaona jinsi ambavyo unaharibu. Leo nenda mchungaji ukaite kusanyiko, jamani twendeni tukaomboleze. Uone watu wangapi watakuja wajidhabihu kwa kufunga. Uone watu hapo ndipo utajua shida kubwa ambayo inalikabili kanisa. Lakini hatuwezi tukalaumu. Lazima sisi turudi mahali tutafakari shida iko wapi. Lazima kama kanisa, kama watumishi wa Mungu, turudi magotini, tutafakari shida iko wapi. Pendo mwana wa Mungu, kuna mambo au kuna mazingira dawa yake ni kuyapeleka kwenye kiti cha enzi kwa kufunga tu. Bwana Yesu anasema na kanisa la kwanza, anasema kuwa kuna mambo hayataweza kutatuliwa juu ya uso wa dunia kwa maombi ya kawaida isipokuwa kwa kufunga. Kwenye Mathayo 17:21 anasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Anasema pasipo kusali na kufunga hatuwezi kutoka hapa. Hatuwezi kutoka hapa. Na nikupe siri mpendwa mwana wa Mungu, kama tukiyafanya maombi ya kufunga kwa kumaanisha na tukiwa na mikakati maalum, utakuja kugundua kwamba kufunga ni nidhamu fulani ya kiroho yenye nguvu kubwa mno kwenye maisha yako. Kinachohitajika ndugu yangu ni kuwa na malengo na mikakati. Sasa kama shetani alivyo mzuri wa kupanga mikakati, lazima na sisi tuwe na mikakati thabiti kumkabili. Sasa na kwa taarifa yako, upande wa shetani huwa wanafunga. Amini usiamini, upande wa shetani huwa wanafunga. Sasa kama kwenye ufalme wa giza wanaweza kafunga na kuomba, je, mimi na wewe ambao tunajinasibu kwamba tuko kwenye nuru ya Kristo, tutaendeleaje kukaa tumelala, mpendwa mwana wa Mungu? Kuna vitu vitatu au vinne ambavyo adui amejitahidi kweli kweli kulifumba macho kanisa la Kristo la leo, la siku za mwisho hizi, na Wakristo kwa ujumla kabisa wameridhika kuwemo kanisani. Jambo la kwanza ambalo kanisa limefumbwa macho ni swala la watu kukutanika kujifunza neno la Mungu. Leo kwenye makanisa yetu watu tumekuwa wazito, tumekuwa wavivu, tumekuwa wazembe kwa habari ya kujifunza neno la Mungu. Wazembe kabisa. Tumekuwa wazembe, tumekuwa hatuna mwamko. Makanisa yetu tukifuatilia, makanisa yetu mangapi tuna Bible studies? Ngoja nikupe siri moja mpendwa mwana wa Mungu. Moja ya kipimo kizuri sana cha kanisa ni kanisa la mahali, ni kanisa la nyumbani. Na sisi Wakristo tuna familia zetu nyingi. Tafiti zinaonyesha 80% ya familia za Kikristo hawaombi majumbani mwao. Hawaombi. Hawaombi kabisa. 80% hawaombi.
Fanya utafiti wako na wewe uje na matokeo utakuja kuniambia. Hawakai nyumbani kujifunza neno la Mungu na kuomba. Hawakai. Okay. Shida ya pili ambayo unaweza ukaiona katika kanisa, kanisa la Mungu halihubiri Injili. Hapa ni eneo lingine ambalo shetani ametufumba macho kweli kweli. Makanisa yetu mengi tumejifungia kwenye makanisa, hatutoki nje. Hatuna injili za kimikakati. Lakini jambo la tatu, kanisa limefumbwa macho kwenye maombi. Watu hawaombi. La mwisho ni kwamba kanisa limefumbwa macho kwenye ishu ya kufunga. Ukienda katika kanisa na ukakuta huduma hizi nne zinafanyika tena kwa umoja, ujue hilo ni kanisa lililo hai. Kanisa lazima litakuwa linatembea katika nguvu ya Mungu, na ni lazima kanisa hilo likue. Kama ni watu kuokoka, lazima wataokoka. Kama ni ishara, kama ni maajabu, kama ni miujiza, lazima itatendeka. Na huduma hizi zinaanza kwa mtu binafsi mmoja mmoja. Maana kanisa ni mkusanyiko wa watu binafsi, yani mmoja mmoja. Pendwa mwana wa Mungu, nataka niendeleze kila ambacho jana nilikianzisha kwa habari ya nini tunakipata kwa sababu ya kufunga na kuomba. Nini tunapata? Jana nilizungumza vitu kama viwili hivi. Acha leo niendelee. Kitu kingine ambacho tunaweza tukakipata kwa sababu ya kufunga na kuomba, mpendo wangu, huwa kuna baraka. Huwa kuna baraka kubwa tunapofunga na kuomba. Huwa kuna baraka kwenye maeneo gani? Maeneo yote ambayo tunaweza tukawa tunayaombea, maeneo yote ambayo tunaweza tukayabeba katika kufunga na kuomba kwetu, huwa kuna baraka zinaachiliwa. Ngoja nieleze hivi. Kanisa linapokuwa mahali fulani likawa linafunga na kuomba kwa ajili ya kuombea mji huo, baraka huwa zinakuwa kwenye ule mji. Watu wa mji ule lazima wabarikiwe. Watu wa mji ule lazima wastawi. Watu wa mji ule lazima wawe salama. Mtunga Zaburi anasema, Bwana asipoulinda mji, walindao wafanya kazi bure. Bwana asipoujenga mji, wajengao wafanya kazi bure. Mungu asipohusika katika eneo fulani, Mungu asipohusika katika ulinzi wa eneo fulani la mji fulani, mji huo hauwezi ukaendelea ndugu. Hauwezi ukawa na ulinzi wa kimbingu. Kwa sababu ya maombi ya watakatifu, kwa sababu ya maombi ya watakatifu ambao wako kwenye kanisa fulani, mahali fulani, watu wana experience baraka za ulinzi wa kimbingu pasipo wao kujua, hata kama wakati mwingine wanaweza kuwa na beza. Mara kadhaa tunapoanzisha huduma hizi, huwa kuna kubezwa kwingi sana katikati ya mazingira ambayo yanatuzunguka. Huwa kuna kubezwa sana kwa sababu mbalimbali, na unashangaa kwamba watu wanaweza kuwa na mabezo mengi sana katikati. Na hii ni shida nyingine ambayo unaweza ukaiona katikati ya jamii zetu ambazo tunakuwa nazo. Tunakuwa na shida hizo. Watu wanaweza kuwa na beza makanisa na nini, lakini mahali popote kanisa lilipo ni baraka. Beba hili itakusaidia. Usilibeze kanisa, usilitukane kanisa. Unapolitukana kanisa unakimbiza baraka zako. Kanisa mahali popote lilipo lina baraka. Wewe unaweza ukawa unaona watu watatu wanne unawadharau na kuwatukana, lakini hao watu wana baraka zako kwa sababu Kristo yuko mahali pale. Mahali popote Kristo alipo kuna baraka. Kwa hiyo kuna watu wana experience baraka za Mungu kwa sababu ya maombi ambayo watu wanafunga katika mazingira yale. Lakini pia huwa kuna baraka ya watu kuokolewa. Kuna baraka watu wanapookolewa. Sikiliza, Mungu anapookoa wachawi, maana yake ni nini? Mazingira hayo hayatarogeka tena. Mungu anapookoa majambazi, maana yake nini? Wizi unapungua. Mungu anapookoa walevi, maana yake nini? Pesa za wakina baba zinabaki kutunza familia sasa vizuri. Mungu anapookoa wazinzi na washerati, maana yake kuna amani kwenye ndoa. Kwa hiyo kuna baraka watu wanapookolewa, kuna baraka maombi yanapofanyika katika mahali fulani, watu wanapofunga na kuomba, kuna baraka watu wanapookolewa ndugu. Lakini pia huwa kuna baraka kwa sababu Mungu huwa anatutoa kutoka kwenye madhoruba fulani fulani. Mara kadhaa dhoruba zinapotokea, watu huwa tunarudi magotini kumlingana Bwana. Tunamwambia Mungu tuokoe kwenye dhoruba hii. Mungu tuokoe katika dhoruba hii. Tunapita kwenye dhoruba hii. Miaka miwili mitatu iliyopita tulikuwa tunamlilia Mungu juu ya mazingira yetu mbalimbali kwa sababu ya magonjwa ya corona. Tulikuwa tunamlilia Mungu, tulifunga tukamlilia Mungu, Mungu akatuponya na kutuokoa. Lilikuwa ni gonjwa ambalo madaktari walikuwa hawana suluhisho ambalo lilikuwa linaeleweka. Hata nchi za wenzetu zilizoendelea hawakuwa na dawa, hawakuwa na dawa, walibaki wanamlilia Mungu.
Wakabaki watu tukamgeukia Mungu. Kwa sababu ya maombi, Mungu alitutoa kwenye kadhia fulani fulani. Mara zote katika historia ya ulimwengu wa dunia hii, tunapomlingana Bwana, Mungu huwa anatutoa katika mateso kadha wa kadha. Biblia inasema katika kile kitabu cha Zaburi sura ile 50 mstari wa 15 anasema, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Tunapomlilia Mungu, Mungu huwa anatutoa kwenye matatizo. Tunapomlilia Mungu kwenye dhoruba, Mungu anatuokoa. Anatutoa kwenye dhoruba, mpendwa wangu, anatutoa kwenye matatizo, anatutoa kwenye crisis mbalimbali ambazo tunaweza tukaa nazo. Kwa kulia, kwa kufunga na kuomba, Mungu huwa anatutoa kwenye dhoruba hizo. Mungu anaweza kututoa kwenye dhoruba hizo. Kwa hiyo tunaona tunakaa na baraka ya Mungu. Jambo lingine katika historia ya ulimwengu huu, Mungu huwa anaachilia uamsho pale tunapofunga na kuomba. Usitegemee kutakuwa na uamsho kama watu hawafungi na kuomba. Usitegemee hata kidogo. Lakini uamsho huu unaweza ukawa wa mazingira gani? Mungu kwa sababu ya kufunga na kuomba anaweza akaruhusu uamsho wa Injili kwenye maeneo fulani fulani. Anaweza akaamusha uamsho. Nafikiri pia hii tunaweza tukawa tunaibeba kwenye maombi yetu ya kila wakati, kama kweli tumedhamiria kumuona Mungu katika maombi yetu ya kufunga. Hebu tumlilie Mungu kwamba akaachilie uamsho, aachilie uamsho kwenye mazingira mbalimbali ambayo tuko nayo. Mungu akaachilie uamsho katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akaachilie uamsho kwa namna ya kipekee kabisa. Bwana akaachilie uamsho, mpendwa wangu. Tumwambie Mungu akaachilie uamsho. Bwana akaachilie uamsho, ndugu anaweza akaachilia uamsho. Tumwambie Mungu aachilie uamsho hata wa maombi na maombezi. Tumwambie Roho Mtakatifu aachilie uamsho, ndugu yangu. Mungu anaweza kuachilia uamsho kwa namna ya kipekee kabisa. Lakini pia unaweza ukalibeba sasa wewe binafsi. Huwa nina maombi ya namna hii mara kadhaa na mara kwa mara. Huwa napenda kumwambia Mungu aachilie uamsho ndani yangu binafsi na malango ya nyumba yangu. Huwa ninapenda sana kuomba ombi hili kwa sababu Habakuki anasema, anamwambia Mungu, anamlilia Mungu, anamwambia Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Tunaweza tukamwambia pia Mungu wetu, Mungu fufua kazi yako, fufua kazi yako ndani yangu, fufua kazi yako ndani yangu, fufua kazi yako katikati ya mwaka 2023, fufua kazi yako katikati ya mwezi huu wa 4, fufua kazi yako Bwana, fufua kazi yako Mungu aliye hai. Mungu anaweza kafufua kazi. Uamsho unaambatana na namna ambavyo Mungu anaweza akafufua kazi yake ndani yetu. Kwa kufunga na kuomba, Mungu anaweza akafufua kitu chochote ndani yetu. Anaweza akafufua uamsho wa maombi, anaweza akafufua uinjilisti, anaweza akafufua ishara, miujiza na maajabu, anaweza akafufua huyu Mungu aliye hai, anaweza akafufua ndugu yangu, nimemwona Bwana akifanya. Mungu anaweza akafufua. Jambo la nne ambalo ningependa, jambo lingine ambalo ningependa kulisema leo, tukitembelea katika kitabu cha Esther sura ile ya 4, tunaliona taifa linaokolewa kwa sababu ya kufunga na kuomba. Binti wa watu aliyekuwa yatima anaingia katika mashindano, anaolewa na mfalme, na akiwa kama malkia anaunganisha nguvu ya wana wa Kiebrania kumwomba Mungu aweze kuwaokoa, maana taifa lilikuwa limedhamiriwa kuangamizwa. Lakini kwa sababu ya kufunga na kuomba wakamlingana Bwana, wakamwambia Mungu tuokoe katikati ya kadhia hii, na kweli Mungu akaweza kuokoa. Mungu akaweza kuokoa katikati ya dhoruba ile. Walikuwa wamepangiwa wauawe, walikuwa wamepangiwa wauawe kabisa. Oh, lakini mtumishi wa Mungu Esther akaenda kinyume na taratibu ya kuingia mbele ya mfalme. Akamwambia mfalme, iko shida. Akamwambia iko shida, iko shida kabisa katikati ya mazingira yetu. Kuna watu wamedhamiria kutuangamiza kama Wayahudi, na kibao kikamgeukia yule adui na Mungu akaweza kumwangamiza. Mpendwa mwana wa Mungu, kuna mazingira ili tuweze kupiga hatua, maadui zetu washughulikiwe, tunahitaji kurudi katika magoti tukafunge na kuomba. Tunahitaji kurudi magotini, tufunge na kuomba, tumwambie Mungu kwa ajili ya maadui zetu. Una adui ofisini kwako ndugu, inahitaji kurudi magotini, tufunge na kuomba, tumwambie Bwana ashughulikie maadui hao. Tuna maadui kwenye biashara zetu, tunahitaji kurudi magotini, tumwambie Mungu katika kufunga na kuomba, Bwana shughulika na adui huyu, shughulika na adui huyu, shughulika na adui huyu Bwana, maana kwa nguvu zangu mimi siwezi. Shughulika na adui huyu Bwana.
Ninaomba Roho Mtakatifu, shughulika na adui huyu, shughulika Bwana. Mungu anaweza akashughulika. Mungu anaweza akashughulika, mpendwa wangu. Anaweza akashughulika na maadui zetu akawapiga vizuri sana pale tutakapokubali kufunga na kuomba, tukamlingana Bwana, tukamwambia Mungu atusaidie. Mungu anaweza akatusaidia kabisa, anaweza akatusaidia. Hebu turudi magotini katika kufunga na kuomba. Ndoa zetu zimeshindwa kuwa na ustawi, turudi magotini tufunge na kuomba. Tumwambie Bwana, ponya ndoa zetu, fufua amani kwenye ndoa zetu, fufua ustawi kwenye ndoa zetu, fufua upendo kwenye ndoa zetu. Bwana, ninaomba tukumbuke, Mungu anaweza akafanya, mpendo wangu, katika jina la Yesu. Turudi mpendo wangu, tukamwambie Bwana aponye mahusiano kwenye nyumba zetu. Tumwambie Bwana, tukamlingane Bwana, anaweza akafufua kabisa uhai na upendo na mshikamano katika familia zetu, na familia zetu zikaweza kuleta uhai mkubwa sana. Mpendo mwana wa Mungu, leo ni siku nzuri ya Ijumaa. Sijajua ndani yako unatamani kwenda kufunga kwa ajili ya jambo gani, lakini ninataka nikutie moyo kwamba katika kufunga na kuomba, Bwana anayo majibu ya maisha yetu. Mungu anayo majibu ya ndoa yako. Mungu anayo majibu ya biashara yako. Biashara yako imekuwa ikisuasua, hebu turudi magotini tukafunge na kuomba. Mungu atupe ufunuo tufanye nini kwa ajili ya biashara zetu. Oh, inawezekana mifugo yetu imekuwa ikifa ovyo ovyo. Turudi magotini tumwambie Bwana atupe ufahamu tuweze kujua. Sikiliza, Mungu anasema yeye ni ufahamu. Kama yeye ni ufahamu, anaweza akatupa pia ufahamu tuweze kujua nini cha kufanya kwa wakati gani, kwa njia gani na kwa njia iliyo sahihi. Mungu anaweza akafanya, mpendwa mwana wa Mungu, kama tutakubali kurudi magotini tukamlilia Bwana kwa uzuri na utakatifu. Yeye anaweza akafanya. Kama Esther na kundi la Wayahudi waliweza kumlilia Mungu wakati huo wanataka kuangamizwa kama taifa, na Mungu akawaponya na kuwaokoa, halafu yule adui ndio akatundikwa pale na akafa. Pia Mungu anaweza akasimama pamoja nasi na kutupigania. Oh, siku nzuri ya Ijumaa leo. Mimi ninatamani kwenda kuomba kwa ajili ya neema ya Mungu, nguvu ya Mungu kwa ajili yako. Mungu akaweke nguvu mpya ya maombi. Lakini kabla sijaomba nguvu hiyo, ningetamani sana kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unatamani kumrudia Yesu, ulikuwa umeanguka kwenye uovu, kwenye makosa na dhambi, lakini asubuhi ya leo unataka kumlingana Bwana, umwambie Baba, mimi nilikosa mbinguni na duniani, sikustahili kuitwa hata mtoto wako, lakini asubuhi ya leo ninatamani Mungu kukurudia wewe. Hebu kama uko tayari sema, E Bwana Yesu, nimesikia neno lako, ninaomba unihurumie. Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba Baba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Maana neno lako linasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Baba, asubuhi ya leo ninaomba unirehemu, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Kwanza mpendwa wangu, hongera sana kwa kuokoka. Hongera kwa kumrudia Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umefanya uamuzi sahihi kabisa. Na nikusihi sasa, hebu tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe. Kama ulikuwa huendi kanisani, tafuta kanisa lililo karibu na wewe. Nenda kamuone kiongozi. Kanisa hasa ambalo watu wanajumuika kumtafuta Mungu kwa maombi na kujifunza neno la Mungu. Kanisa ambalo watu hawawezi kwenda kujifunza neno la Mungu na kuomba, haliwezi likakusaidia wewe kuwa na shauku na kukua katika kumjua Mungu. Kwa hiyo tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe, kamwambia kiongozi, nimeamua kumrudia Yesu, nimeokoka. Mwambie naomba unipokee, unifundishe neno la Mungu, nataka kusonga mbele niweze kumtumikia Mungu. Ninaamini katika jina Yesu atakusaidia. Lakini pia namba zangu ni 0758 44 3873. Hizi namba unaweza ukanishirikisha jambo lolote ambalo tunaweza tukawa tunakuombea. Lakini pia kupitia namba hizi ningetamani sana wewe ambaye umeokoka leo, yani umesema leo ndo mara yako ya kwanza kabisa kuokoka, mimi ningetamani nikubebe katika mkakati wangu wa kuombea watu. Ningependa kukuombea. Tafadhali utanitumia majina yako kamili kwenye namba 0758 44 3873. Hii ni namba yangu ambayo haijawahi kubadilika. Kwa hiyo unaweza ukaitumia namba hii ukanitumia message, tumia majina yako wewe ambaye kweli umesikia unabii huu asubuhi ya leo na umeokoka. Unatamani niendelee kukuombea. Unatamani kuomba ni huduma ambayo Bwana ameweka ndani yangu.
Niko tayari kabisa kujidhabihu kwa ajili yako, kufunga na kuomba kwa ajili yako. Nataka niombe nguvu ya maombi kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru sana. Wewe ni Mungu mwema na mwaminifu. Kwanza ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameokoka leo. Baba yangu, ninamdhabihu mikononi mwako. Ninaomba neema yako iwe juu yake. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamtie nguvu. Baba, ninaomba ukamsaidie mtoto wako huyu. Nguvu yako Baba iwe juu yake. Mpe neema, mpake mafuta Baba, mahali popote alipo. Roho wa Mungu ninaomba umshukie. Roho wa Mungu ninaomba moto wako ushuke juu yake. Roho wa Mungu ninaomba umshukie kwa nguvu na uwezo wako. Roho wa Mungu ninaomba umshukie Bwana. Muhudumie mtoto wako huyu kwa nguvu, kwa ishara, kwa miujiza na maajabu. Baba, ninaomba umshukie mtoto huyu. Anatamani kukua kiroho Bwana. Ninamwombea neema na karama zikachipuke ndani yake. Nguvu na uwezo wako uwe juu yake Bwana. Baba yangu, ninakusihi ukapate kumtumia sasa katika majira haya. Ndio majira sahihi kabla hujarudi Kristo kuja kwa kanisa lako. Haya ndio majira sahihi tukutumikie Bwana. Naomba ukamsaidia sasa. Lakini pia ninaomba nguvu ya maombi kwa ajili ya mtoto wako huyo. Ninaomba nguvu ya kufunga. Na leo Ijumaa Baba, tunapoenda kujidhabihu, ninaomba Roho Mtakatifu ukasikie maombi yetu. Pokea maombi yetu Bwana. Pokea maombi yetu Kristo. Mungu wangu, ninaomba ukapokee maombi haya. Wewe ukatuhudumie. Mungu wangu ukatuhudumie katika jina Yesu. Uwezo wako ukawe juu yetu, utukufu wako ukawe juu yetu Bwana. Wewe ukatuhudumie katika mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu utaenda kutembea nasi. Na utukufu, heshima na adhama vikurudie wewe Mungu wa kweli, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutie moyo tusonge mbele. Jumaa leo mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. Mungu wangu aliye hai akubariki.